Ama kwa hakika wewe ni wa thamani sana kwetu, ndio maana tumeendelea kukujuza yale yote ya kimichezo yanaendelea kujili katika viunga mbalimbali, ambapo kwa wewe ambaye bado huja subscribe, basi nikusihi bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zinazowekwa katika Richsports, zinazowekwa katika Kivuli TV, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo. Lakini kwa wewe ambaye tayari umeshafanya hivyo, basi nikushukuru kwa sababu tayari umeshajiunga moja kwa moja nasi na kuendelea kuhabarika kwa kile ambacho kinajiri kunako anga la kimichezo. Lakini pia vile vile usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment, ambapo ukifanya hivyo utakuwa tayari ushajiunga moja kwa moja na familia kubwa ya wanamichezo wenzako. Ama kwa hakika Richsports tunatoa taarifa zenye ukweli ndani yake na wala hatuna mbambamba. Ama kwa hakika Kivuli TV tunatoa taarifa zenye ukweli ndani yake na wala hatuna mbambamba. Katika klabu ya Simba Sports ambayo ipo huko nchini Misri, ikiwa inaendelea kujifua vikali, ikiwa sasa hivi wako pre-season katika mji wa Ismailia nchini humo, wakiwa wanaendelea na mechi mbalimbali za kirafiki, ikiwa ni kujiandaa ili kocha huyo mpya aliyejiunga kikosini hapo Zoran Maki aweze kufanya machaguo sahihi ya kikosi cha kwanza ambacho kinakwenda kuunda safu hiyo kuelekea msimu wa 2022 2023. Sasa leo hii timu ya Simba Sports mnamo majira ya saa 11 za jioni kwa majira ya saa za Afrika ya Mashariki walicheza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya timu ya Heras El Hadud, ambayo hii ni timu ya Kiarabu hii ikiwa imecheza mchezo huo wa kirafiki, ambapo timu hiyo mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika ilikuwa mbele kwa goli 1-0, Simba wao wakiwa wako nyuma, ambapo mpaka mchezo unakwenda kumalizika mnamo dakika 90 Simba walipoteza mchezo huo kwa magoli 2-0. Ikumbukwe katika michezo ya hapo awali, mchezo wa kwanza Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambao liliwekwa kimiani na Augustine Okrah akitokea nchini Ghana, ambaye ni usajili mpya aliyesajiliwa ndani ya msimu huu. Halikadhalika kunako mechi ya pili ambayo mechi hiyo ilichezwa mnamo majira ya usiku, walifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 6-0, ambapo mechi hiyo ilichezwa mara baada ya Pape Ousmane Sakho kurejea kutoka huko nchini Morocco, ambapo huko walitunukiwa tuzo ya goli bora la msimu katika msimu 2021 2022, tuzo hiyo akipewa na CAF, shirikisho la soka barani Afrika. Sasa leo hii Simba wamecheza mechi hiyo ya kirafiki ambapo wamepoteza kwa magoli 2-0. Ni jambo ambalo wengi limewashangaza, jambo ambalo wengi limewaacha midomo wazi, kwa sababu Simba ilikusudiwa kwamba leo hii tena wangeweza kutembeza dozi kama ilivyokuwa hapo awali kwa timu ambazo walikwisha wahi kucheza nazo. Ikumbukwe mchezo wa kwanza kama nilivyotarabaisha hapo mwanzo, walibuka na ushindi wa goli 1-0, na mechi ya pili ambayo iliupa mwanga Simba kuelekea katika mechi ya leo hii, wakiamini kwamba wangeweza kutembeza dozi, na kocha wao Zoran Maki kupitia afisa habari wa timu hiyo Ahmedally ambaye alitoa tamko kwamba timu yao hivi sasa iko vizuri na wakiwa wako na maandalizi mazuri kabisa, kwa kocha huyo kuambia wachezaji wote kwamba yeye ni kocha mpya hivi sasa, hajui nani ni nani, nani alikuwa anafanya nini, nani ambaye alikuwa yupo katika kikosi cha kwanza na nani ambaye alikuwa anaanzia bench. Cha msingi na cha muhimu, kila mchezaji aoneshe uwezo wake, kwa sababu kila mchezaji kwake ana nafasi kubwa ya kwanza katika kikosi cha kwanza katika timu hiyo ya Simba Sports. Sasa leo hii tayari Simba wamekwisha chezea kichapo hicho cha goli 1-0 kutoka katika timu hiyo ya Heras El Hudud, ambao hawa wakiwa ni Waarabu, na inaaminika kwamba soka la Uarabuni ni soka la juu sana. Timu za Uarabuni ni timu ambazo zina ushindani mkubwa hususan katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki na Kati, ambapo timu hiyo ilifanikiwa kuichakaza Simba magoli 2-0, huku Simba wenyewe wakiwa tayari wameshatia akili na kuendelea kujiandaa vizuri zaidi na kuangalia ni wapi pana makosa ili waweze kurekebisha na ni wapi ambapo pako imara waendelee kupaimarisha zaidi. Ikumbukwe Simba mara baada ya kurejea hapa nchini Tanzania watamtambulisha rasmi mdhamini wao mpya ambaye huyu ndiye mdhamini mkuu, si mwingine basi hii ni kampuni ya kubashiri ya MBet ambayo hivi sasa ikiwa imeweka mpunga mnono mezani kwa ajili ya kuidhamini timu hiyo ya Simba Sports, ambapo mara baada ya kumtambulisha mdhamini huyo wataelekea katika kilele cha siku ya Simba Day, ambapo siku hiyo itakwenda kuadhimishwa mnamo Agosti 8, 2022. Hali kadhalika timu hiyo hivi sasa ikiwa inaendelea kujinoa vikali kuelekea katika michuano ya kimataifa yani CAF Champions League, ambapo ikumbukwe katika michuano hiyo Simba hawatoanzia hatua ya awali, wao watakwenda moja kwa moja kuanzia katika hatua inayofuata, ambapo mara baada ya kushinda na kufanikiwa kufuzu katika hatua hiyo, basi wataelekea moja kwa moja katika hatua ya makundi. Hivyo kocha huyo Zoran Maki bado ameendelea kukifua na kukinoa vizuri zaidi kikosi hicho ili kiwe kikosi cha ushindani, kiwe kikosi cha CAF, ambapo katika sajili mbalimbali walizokuwa wakizifanya wametoa utanabaishi juu ya kuinasa saini ya Cesar Manzoki Lobi ambaye huyu ni mchezaji wa klabu ya Vipers ya huko nchini Uganda, ambapo huyu imesadikika kwamba mkataba wake unakwenda kumalizika hivi karibuni, ambapo Simba wao wamesema kwamba watasubiri mpaka mkataba wake umalizike, ambapo mara baada ya mkataba wake kumalizika wataweza kumpata mchezaji huyo bure kabisa pasi na kutumia gharama nyingi. Endapo kama watafanya kuvunja mkataba wake, basi gharama zitakazotumika ni kubwa kuliko wakimchukua akiwa kama mchezaji huru kutokea katika timu hiyo. Yote kwa yote, Simba wataendelea kutoa taarifa mbalimbali kuhusiana na kuinasa saini ya mshambuliaji huyo, ambapo kocha Zoran Maki kwa upande wake yeye amesema hana shaka na Chris Kope Mugalu ambaye huyu ameendelea kuihudumu timu hiyo, lakini vile vile akisema kwamba kwa upande wa Kagere ndipo ana mashaka napo, hivyo anahitaji mshambuliaji mwingine ili kuendelea kukinoa vizuri zaidi na kikosi hicho kiendelee kuwa na makali kama kilivyokuwa hapo awali. Ndivyo ambavyo amehitaji striker huyo wa kutokea katika klabu ya Vipers ya huko nchini Uganda aweze kusajiliwa haraka iwezekanavyo ili aje kukihudumu kikosi hicho. Yote kwa yote, tayari mchezo umekwisha malizika, Simba wakiwa wamepoteza kwa magoli 2-0 dhidi ya timu hiyo ya Hellas Al Khadod. Ni kipi ambacho kinaendelea kujiri? Ni kipi ambacho kinaendelea kuangaza katika timu hiyo ya Msimbazi? Yote kwa yote, salia nasi ili tuendelee kukujuza yale yote yanayoendelea kuangaza katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Nikusihi tu usiache kusubscribe. Usiache kusubscribe mtazamaji, ukifanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia kubwa kabisa ya wanamichezo wenzako ya Richsports ya Kivuli TV, ambapo nikusihi pia usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Ama kwa hakika Richsports inakuweka karibu na michezo. Ama kwa hakika Kivuli TV inakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdulrazaki Omari.